Haijalishi nini mtu mwingine kwenye hii dunia anasema kuhusu wewe, kasoro mtu mmoja, huyo ni wewe. Haijalishi ni sauti gani katika hii dunia inasema nini kuhusu wewe, kasoro sauti moja, na hiyo ni sauti yako, sauti iliyo ndani yako. Siku zote kutakuwa na mtazamo, kutakuwa na watu ambao watakwambia wanavyofikiri kuwa wewe ni nini unatakiwa kufanya na maisha yako. Kutakuwa na watu ambao watamaanisha vizuri mategemeo na imani yao kuhusu nini unatakiwa kufanya na maisha yako, lakini kutakuwa na watu ambao watamaanisha vibaya. Vyote haijalishi. Kitu pekee kinachojalisha ni kwamba wewe fanya jitihada kufanya vizuri. Kwa kufanya vizuri katika kila hali, utagundua itakupeleka kwenye hali nzuri inayofuata. Katika kufanya vizuri kwako, kuwa na muendelezo, utagundua kuwa utakuwa na muendelezo katika kuboresha maisha yako. Mabadiliko yanaweza kuwa magumu, lakini siku moja utagundua kuwa nyuma hautakuwa kama mtu ambaye uliokuwa. Nisikilize, kama unachukua miaka 10 kupata degree ya mwaka mmoja, bado ni degree. Kama inachukua miaka 10 mibaya kufeli kwenye mahusiano kupata mpenzi wa maisha yako, bado unaweza kupata mpenzi wa maisha yako. Kama inachukua miaka 10 kufeli biashara kutafuta passion yako, bado unaweza kutafuta passion yako. Kama hujanunua nyumba yako ya kwanza miaka 50, bado unaweza kupata sehemu ambayo unaweza kuita nyumbani. Kila changamoto, kila kufeli, kila kukata tamaa kutapita, na hayo yote, kila kipande cha hayo ni sehemu ya fumbo ambalo linatengeneza maisha yako mazuri. Unahitaji giza kuthamini mwanga. Unahitaji siku za mvua kuthamini siku za jua. Utofauti huu haujatumwa kukuharibu, umetumwa kuwa kama funzo na baraka au kitu cha kujifunza na kukua kupitia. Usiruhusu sauti za nje kukwambia wapi unatakiwa kuwa katika sehemu ya maisha yako. Yote hayo ni sehemu ya safari yako ya maisha ya kipekee. Thamini kila wakati, nyakati nzuri na bora na nyakati unazozihitaji kukua kupitia changamoto na vikwazo. Usijifananishe wewe na watu wengine. Ruhusu wao waishi maisha wanayotaka, while wewe focus kwenye njia yako mwenyewe. Hauwezi kujua nini kipo katika siku zako za mbele, yani future. Hauwezi kujua kabisa baraka itakayozaliwa nje ya funzo ambalo linaonekana kama ulimwengu ulikuwa unakuchezea. Hauwezi kuelewa katika wakati ambao ukuta wenye ufa kwenye njia yako sio kuwa tu ni sehemu yako ya mwisho, lakini itakudirect au itakufanya ujipange, au labda ni ulinzi wako. Muda mwingine mihangaiko yetu hugeuka kuwa nguvu kubwa kwetu. Muda mwingine nyakati zetu hugeuka, muda mwingine nyakati zetu ngumu hugeuka kitu pekee ambacho hutufanya sisi kukua katika mtu ambaye tunataka kuwa. Usiruhusu mategemeo nje ya kushusha spirit yako na kuhangaika na mawazo yako au ndoto zako zisiweze kutimia. Kamwe usifananishe safari yako na maisha ya mwingine. Wewe ni kipekee, kila kitu kitakuwa kama vile ambavyo ulivyotaka kiwe.